Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa qaidana wa qurrata a'yunina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum ibadallah wa nafsi awwalan bitaqwallah. Amma ba'd, qala Allah ta'ala fi muhkam kitabihi al-aziz: innama an-najwa min ash-shaytani liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa bi'idhnillah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile sina budi kukuhusieni kama vile ambavyo nilitakiwa kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ucha Mungu ndiyo utakaotufanya mimi na wewe kupata mafanikio yaliyo bora zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya hotuba yetu ya leo tutakumbushana juu ya swala zima la uchungaji wa ulimi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume ambaye aliyekuja kutupa miongozo mbalimbali katika huu ulimwengu na kutupa wasia mbalimbali wa kuweza kufuata ili tukaweza kupata mafanikio yaliyo bora hapa duniani na kesho tunapoelekea kesho akhera. Sasa leo tutakumbushana wasia mfupi tu ambao aliyotutaka waliotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa kumtaka kila Muislamu kuweza kufanyia kazi wasia huo. Sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopokelewa na Uqba bin Amir radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah man najah. Uqba alisema kwamba alimsikia mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala akisema kwamba kwa kumuuliza kwamba man najah, ni sababu zipi zitakazomfanya mtu aweze kufanikiwa kwamba hapa duniani kutokana na epukane na mabalaa na vile vile kwamba na adhabu za kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhera. Qultu ya Rasul Allah man najah. Uqba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mambo gani yatakayotufanya tukaweza Ya kiulimwengu, na vile vile na tukaweza kuepukana na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho akhira. Basi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu kwamba kusema qal amsik alaika lisanak, kwamba uzuie ulimi wako. Na jambo la pili, waliyasaka baitu, na vile vile kwamba ikutoshe nyumba yako. Na wasia watatu aliotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabki ala khati'atik, lia kutokana na makosa yako uliyoyafanya. Sasa mambo matatu haya ndiyo mambo ambayo tutakayoweza kuyazungumzia katika hotuba yetu ya leo juu ya wasia mzito aliokuja nao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu, na ndio maana na leo nikaweza kupenda kwamba tuweze kuyazungumzia haya mambo matatu. Kama ilikuwa hufahamu, basi kuanzia leo inatakikana kwamba uweze kuyafahamu na kuweza kuyakataza kupitia nafsi yako, ili kwamba uweze kupata mafanikio hapa duniani na kesho tunakoelekea. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza alilotuhusia Mtume katika hadithi iliyopokelewa na Uqba, anatuambia kwamba amsik alaika lisanak, kwamba uzuie ulimi wako. Sasa bila shaka kwamba wewe Muislamu utakapoweza kuzuia ulimi wako kutokana na kusema maneno yaliyokuwa hayana maana, kutokana na kwamba wewe umeweza kumsengenya huyu, mara umemtukana huyu, au umemgombanisha huyu. Sasa bila shaka kwamba ndugu yangu Muislamu, utakapoweza kuzuia ulimi wako kutokana na kusema maneno yaliyokuwa hayana maana, basi bila shaka kwamba wewe utaweza kuepukana na balaa ya hapa ulimwenguni na hata adhabu za kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ikatakikana kwamba kila Muislamu kabla ya kuweza kuzungumza chochote, inatakikana kwamba apime kile ambacho anachotaka kukizungumza. Ikiwa ni kizuri basi akiseme, na ima ikiwa ni kibaya kwamba hakitofaa katika jamii ama katika yule mtu ambaye anazungumza naye, basi haitakikani, inatakikana kwamba auzuie ulimi wake usitamke kitu kile. Ndio maana tukaambiwa kwamba idha aradta nutqa fanutqu bihikma, unapotaka kuzungumza basi zungumza kwa hikma, usiropoke ropoke tu katika jamii au mbele za watu. Na vile vile kwamba pima kile ambacho unachotaka kukizungumza. Waznu nutq qabla ma takunu wa unachotaka kukizungumza basi kwanza kipime ndani ya akili yako. Je, jambo hili ambalo nataka kulizungumza leo mbele za watu ama katika jamii linafaa au la? Ama ikiwa halifai, basi usilizungumze jambo hilo, isipokuwa kwamba wewe inatakikana kwamba uwazungumze yale maneno yaliyo mazuri, kuamrisha watu kutoa sadaka, au vile vile kuamrisha watu kufanya mema na kukatazana mabaya, na vile vile au kuleta suluhu baina ya watu. Haya ndiyo mambo ambayo yanatakikana kwamba wewe kuweza kuyazungumza katika jamii. Ndio maana hata Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika sura An-Nisa katika aya ya 114 kwamba la khaira fi kathirin, kwamba hakuna minong'ono isipokuwa ni ile inayotakikana ni ile minong'ono ya kheri isipokuwa katika mambo matatu. Sasa hapo katika maeneo matatu kwamba kuamrisha watu kutoa sadaka, au vile vile kuamrisha watu kutenda mema na kukatazana mabaya, au vile vile kutaka suluhu, kuleta suluhu baina ya watu. Sasa ndizo sehemu ambazo inatakikana kwamba wewe kuweza kuleta hata ile minong'ono, lakini bila shaka kwamba ukitoa kinyume na mambo hayo, basi haitakikani kwamba kwa sababu wewe ukikaa katika vikao ambavyo unakaa ima maskani, bila shaka wewe utakuwa unamsema huyu, mara amempita yule, umemtukana huyu, au mara umeweza kuwagombanisha hawa, hivi haitakikani. Sasa ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba inatakikana katika maeneo matatu. Sasa na yule ambaye kwamba atakayeweza kuwafuata mambo haya, bila shaka kwamba huyo ndiye atakayekuwa amefuata njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyonyoka. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika sura Al-An'am katika aya ya 153 kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, basi ifuateni, fattabi'uhu, basi ifuateni. Ni nani yule ambaye alikuwa kwamba hataki kuifuata njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili akaweza kupata mafanikio yaliyo mazuri hapa duniani na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jawabu hakuna.
Sasa ikiwa kwamba hakuna, basi hatuna budi ndugu zangu wa Uislamu kwamba kila mmoja wetu auzuie ulimi wake kutaka kusema maneno yaliyokuwa hayana maana. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia vile vile kwamba anatuambia kwamba amemrehemu yule mtu ambaye kwamba anayezungumza maneno yaliyokuwa mazuri. Basi bila shaka kwamba mtu ambaye atakayezungumza maneno yaliyokuwa mazuri, bila shaka kwamba huyu ndiye mtu aliyefuzu, au akaweza kujizuia kusema na yale maneno yaliyokuwa hayana maana, basi huyo pia vile vile ni mtu ambaye aliweza kufuzu, kwa sababu bila shaka kwamba mtu huyu ameweza kudhibiti ama kuzuia ulimi wake au kuchunga ulimi wake. Hasa vile vile kwamba na watu wengi kwamba wataingizwa katika moto kwa kutokana na makosa ya ndimi zao. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba wa hal yakubbu an-nasu fi an-nari ala wujuhihim illa hasaida alsinatihim, kwamba watu wengi watatumbukizwa katika moto wa Jahannam kwa kiusouso kwa sababu ya ndimi zao. Sasa ili kwamba mimi na wewe tusije tukafikia katika hali hiyo ya kuingizwa katika moto wa Jahannam, kwamba kiusouso tukatumbukizwa katika moto kwa sababu ya ndimi zetu, basi ni lazima kwamba kila mmoja wetu aweze kudhibiti ulimi wake. Tusemeni maneno yaliyo mazuri. Kuna tasbihi ngapi zinazotakikana kwamba mimi na wewe tuzilete, lakini hatuzifanyi. Maneno yaliyokuwa hayana maana ndio yangu mimi na wewe tunazungumza. Kugombanisha ni mimi na wewe kuleta fitna katika mitaa, lakini vile vile kuleta suluhu kati ya watu waliogombana hapo pia unashindwa, kwamba ndio kwanza unachochea kwamba hawa watu wazidi kufarikiana. Sasa ni lazima kila mmoja wetu, ndugu yangu Muislamu, akae chini na atafakari, akiangalie, je, hiki anachokifanya ni sahihi au sio sahihi? Ikiwa ni sahihi, basi ndugu yangu Muislamu, basi jiendeleze. Lakini ikiwa kwamba si kizuri unachokifanya katika jamii, basi jitahidi ndugu yangu Muislamu kuweza kudhibiti ulimi wako kutokana na hali hizo. Na vile vile kwamba wasia watatu, wasia wa pili aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba waliyasaka baitu, na vile vile kwamba ikutoshe nyumba yako, kwamba wewe ukiwa kwamba huna shughuli za kufanya, basi inatakikana kwamba uweze kuepukana na kukaa katika vikao vilivyokuwa havina maana. Bila shaka kwamba wewe inatakikana kwamba ukae nyumbani kwako, na utakapoweza kukaa nyumbani kwako uhakikishe kwamba wewe kwa vile ni kiongozi unawaongoza watoto wako katika mambo yaliyokuwa mazuri. Lakini leo kama ndugu yangu Muislamu nyumbani unakukimbia kwa sababu ya zogo la watoto, unaona ni bora kwamba ukakae maskani ukacheze kera au ukacheze karata, kutokana na vile vitimbi ambavyo wanavyofanya wanao. Sasa wewe kwamba ikiwa unashindwa kuongoza watoto wako katika nyumba yako, ni nani ambaye watakaweza kumsikiliza? Na sasa ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wasia huu kwamba akatutaka ndugu zangu Waislamu kwamba kila mmoja imtoshe nyumba yake iwe ni sehemu ya kuweza kukaa kwa kuweza kuamrisha watoto wake pamoja na wanawe, watoto wake pamoja na mke wake. Sasa wewe ikiwa kwa majukumu unamwachia mama tu, mama na yeye peke yake anapata choka, kwa sababu uelewe kwamba wewe ni mchunga katika nyumba yako na vile vile ni kiongozi kupitia yule mwanamke unayemuongoza. Sasa ikiwa kwamba wewe utamwachia mwanamke, unatukisha toka alfajiri mpaka kuingia kwako saa 3, unategemea nini? Kwamba ni kweli kwamba watoto wataongoka au vipi? Sasa kabla kwamba watoto hawajapinda, inatakikana kwamba na lazima na wewe mwenyewe ujitengee muda wa kuweza kukaa na familia yako, kuweza kuelekeza katika yale yote yaliyokuwa ya khairati. Tukiangalia katika jamii zetu wengi kwamba tunashindwa kukaa na watoto, tunashindwa kukaa na ndugu zetu, tunashindwa kukaa na wanetu, tunashindwa kukaa na wake zetu, kuweza kuwaelekeza kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia hivi na vile vile kwamba Mwenyezi Mungu ametukataza haya, tunashindwa. Sasa wewe ikiwa unashindwa, mtoto wako atakapoongozwa, atakapoelekezwa na mtu mwingine wa nje na aliyekuwa kwamba sio wewe, bila shaka kwamba mtu yule atamdharau.
Ataona kwamba baba haniambii au mama haniambii. Sasa anatarajia nini? Unategemea kwamba mtoto huyu ataongoka vipi? Matokeo yake kwamba mtoto huyu na wewe ndiye atakayeweza kukupelekea kwamba kuingia motoni. Sasa kila mmoja wetu, na hili huwa sio wa pili, unatakikana kwamba aweze kutafakari katika nafsi yake. Ama wasia wa mwisho aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Uqba bin Amr radhiyallahu anhu, anatuambia kwamba wabki ala khati'ati, kwamba lia kutokana na makosa yako uliyoyafanya. Wangapi katika jamii tunazoishi ambao wamewahi kulia kutokana na yale makosa walioyafanya? Kwa sababu tukiangalia makosa tunayoyafanya ni mengi, lakini miongoni mwa hayo tumo miongoni mwetu kwamba tunazini, lakini bado tunashindwa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujutia kutokana na lile kosa tulilolifanya. Wamo miongoni mwetu katika jamii ni wezi, lakini bado ndo kwanza anaendelea na wala hajakaa siku moja akafikiria kwamba atakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba akiwa katika hali ile ile bila ya kurudi nyuma kwa kuweza kujutia yale makosa anayoyafanya. Na vile vile wamo miongoni mwetu ni wasengenyaji, lakini pia bado hatujataka kuacha kazi hii ya kusengenya ama kugombanisha katika jamii. Na vile vile kwamba wamo miongoni mwetu ni washirikina ambao ni kazi yao kupiga ramli, hata wengine tukiangalia ni wake zao ama ni waume zao, wamo katika jamii, lakini bado wao wanashindwa. Kubwa yeye anachoking'ang'ania kwamba anahisi kwamba shetani fulani, jini fulani kwamba ni mkali atampiga. Hakuna uwezo huo, acha mambo hayo. Bado ndo kwanza yeye jambo hili linaendelezwa katika nyumba yake, lakini kukemea hakemei. Ndo kwanza yeye analishabidia kisa kwamba anapata kula. Ndugu zangu Waislamu, tufikirini kweli ya mambo ambayo tunayafanya hayana maana. Sasa ndio maana kwamba katika wasia watatu tukatakikana kwamba wabki ala khati'ati, kwamba tulie kutokana na makosa ambayo tunayofanya katika jamii zetu. Makosa ni mengi, na vile vile kwamba kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala inatakikana kwamba turudi na tuweze kutubia kutokana na yale makosa tuliyoyafanya, bila shaka kwamba katika ile hali ya taubatan nasuha alipotuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Na bila shaka kwamba toba inatakikana kwamba wewe uweze kujutia kutokana na ile kosa ulilofanya, usije ukarejea tena kwa mara ya pili, isiyo kwamba leo umefanya alafu baadaye unarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahamaki kwamba siku ya pili unalirejea tena kosa lile lile, na siku ya tatu unalirejea tena lile lile, Allah hakusamehe. Sasa ili isije ikafikia hatua hiyo, ndio maana leo nikapenda kwamba kuweza kukumbushana wasia huu aliokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia ya kheri tuweze kuifuata, na vile vile atuonyeshe makatazo yake tuweze kuepuka. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawza al-mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijabah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafara, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i al-lagwi wa fuduli al-khabar wa وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله.
اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة، عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ساداتنا الكرام أبو بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة.